Wakakushambulia sana. Sasa nataka ueleze kwa fact data, kwa nini Simba atoboe kwenye lile kundi lao?
Na tulifanya interview hapa hapa. Na mimi nilisema kwanza wakanishambulia maskini ya Mungu. Wakanitukania mpaka wazazi wangu. Yaani ambalo jambo la hovyo kabisa. Duniani tunapima vitu viwili. Kuna opinion na fact. Opinion ni mawazo. Mawazo hata yule mlevi anaweza katoa.
Mtazamo.
Fact maana yake ni zile uhalisia, realistic numbers. Mimi nimesema nataka nikuulize wewe. Kati ya kupanga na kucheza ipi inaanza?
Kupanga.
Nilisema Simba hatacheza mashindano ya shirikisho, sio kupangwa. Unanielewa? Mimi nikatoa case study na mtu ambaye atakaunibisha aje. Simba akicheza uniambie mwalimu wewe ni muongo. Huja kuchukua milioni yako 10. Uniambie mwalimu ulisema Simba hatacheza, mbona Simba amecheza? Nimetolea mfano. Na wewe unaweza kusaidia wewe Isa Dede. 2016. Kumi na
sita.
Barani Afrika timu pekee waliocheza mashindano mawili ni Mamelodi. Yaani kabingwa na shirikisho 2016. Mamelodi wanaondolewa 2016. Wanaondolewa na AS Vita. Unaelewa? Tarehe 10 Aprili mwaka 2016 wanacheza Kinshasa, wanapigwa bao 1-0. Wanaenda Pretoria Afrika Kusini. Mamelodi wanashinda goli kwa 2-1. AS Vita wanaenda katika group stage. Wanatoka pale Mamelodi wanaondokea kuna shirikisho. Shirikisho wanakuja kutolewa na Medeama. Kwa wakakosa kote. Sasa wao jamaa Mamelodi wakaona kuna upenyo. Mwaka 2016 kuna mwamba anaitwa Idrissa Traore. Idrissa Mechi ya kwanza AS Vita anacheza na Mafunzo.
Traore.
Unaelewa? Wanapiga nje ndani. Yule mwamba Idrissa Traore alikuwa na kesi mbili. Kesi ya kwanza na Stade Malien ambaye alikuwa na mkataba, na kesi ya pili alikuwa na kadi 4 za njano ambao msimu husika hakuruhusiwi kucheza. Alicheza mechi na Mafunzo, akacheza mechi na Mamelodi. Mamelodi akagundua ule mchezaji wa mkataba timu hizi
mbili.
Hapo ametolewa, wakaenda kulalamika CAF. Walivyolalamika kipindi hicho AS Vita wapo kwenye group stage, hawajaanza kucheza na kalenda za michezo washapangiwa. Wako Setif ya Tunisia, wako Zamalek, wako Mamelodi na Enyimba. Unaelewa? AS Vita alikuwa hapo pale, Mamelodi alikuwa ni nje. Baada ya kushinda hiyo kesi kuonesha Idrissa Traore na mkataba wa timu hizi, AS Vita wakaondolewa, wakaingia Mamelodi. Ndio Mamelodi aenda kwa bingwa 2016. Si unanielewa? Kwa hoja yangu na mimi naambia Tanzania, Kagoma na mkataba timu hizi kati ya Simba na Yanga.
mbili
Tripoli bado malalamiko yao yapo CAF. Unanielewa? Kiashiria cha kupanga kuna group stage sio kucheza. Hiyo ishatokea nani? AS Vita. Sasa kuna watu ambao hawana fact wanazungumza bila kuna ushahidi. Mimi ninachozungumza nimefanya research. Nyie mje kunihukumu niambie wewe mwalimu ni muongo.
Za kitaalamu kabisa.
Hizo za kitaalamu.
Na case study umetaja hapa.
Nimetaja kuwa Simba hawatacheza hatua ya makundi pamoja na kupangwa. Niamini mimi nachokwambia Isa Dede. Niamini mimi nachokwambia kwa sababu ushahidi huo mimi ninao. Hawatacheza pamoja amepangwa.
Unaweka nini?
Gorofa langu le pale la bilioni 10. Gorofa langu la bilioni 10.
Lile jipya
Lile jipya la bilioni 10. Wakicheza. Una mwanasheria?
Sina. Mwanasheria wa ofisi.
Tafuta mwanasheria wa ofisi mje. Mimi nakuja kupa hati. Hawachezi Simba hatua ya makundi, hawatacheza.
Wewe mwalimu wewe.
Naulia tena hawatacheza hatua ya makundi, ni mimi ninachokuambia.
Mwalimu mpira huu.
Ndio mpira. Kwani mimi sijui mpira?
Sasa kama kesi hiyo ya Al Tripoli ikitupuliwa mbali,
hiyo ndio nakuja hoja nyingine. Kesi ya Tripoli wamesema ana mkataba. Kwani wewe umeona, wewe simeenda juzi wewe kwa Simba hukuona?
Nimeenda.
Kule katika mechi za Simba za mazoezi zote Kagoma anakuwa man of the match mazoezini. Kwa nini hachezi ligi kuu mechi ya tatu? Mimi si nimesema amefungiwa. Wewe sasa mimi mwenda azimu.
Ja.
Waulize niosoma nao watakwambia mimi nikoje.
Nimezungumza naye mwenyewe Kagoma, akasema yeye bwana kametoka majeruhi.
Sikiliza, niamini mimi ninachokuambia.
Kwa hiyo nisimwamini Kagoma.
Niamini mimi ninachokuambia.
Kwa hiyo nisimwamini Kagoma.
Wewe umeenda mazoezini, kila mazoezi anakuwa man of the match. Kwa nini hachezi katika ligi kuu mechi ya tatu? Mzee Mrisho Jakaya Kikwete alikwambia akili za kuambiwa changanya na za kwako. Isaya Dede, wewe una maarifa.
Kwa hiyo nisimwamini Kagoma.
Wewe una maarifa. Wewe huwezi kukuzidi kinyonga akili. Kinyonga akija hapa anabadilika rangi. Yaani wewe na kinyonga kuzidi akili.
Kwa hiyo Kagoma ni kinyonga.
Wewe nakwambia natakiwa ubadilike, mimi nakwambia mimi. Yaani tumia maarifa yako ambayo nachokwambia ukachuje.
Sasa unaniambia wewe na Kagoma mwenyewe nimefanya naye interview.
She, wewe umefanya naye interview, nimekuuliza mimi.
Kaniambia yeye mzima atacheza mechi zao, alikuwa majeruhi.
Tarehe 19 achezi brother. Ni kama nilivyosema kwa mpango ambao iko nini kwa mkopo, si ndio? Wakaja msemaji wao wakasema kwani kwa mkopo ni dhambi? Lakini nianzisha katika hii TV niwaambia kaja kwa mkopo. Na hii ambayo taarifa zangu nazo mimi. Vyanzo vyangu kunidanganya mimi
Kwa hiyo mmepiga pini achezi.
achezi ana kasimami. Unaelewa? Kwa hiyo ambayo sababisha Simba anaenda kuondolewa kwenye group stage.
No.
Na ushahidi huo. Huo ushahidi nao.
Kwa hiyo manake hii hapa ambao mnyama anasema sasa hivi anaenda kuvunja rekodi kwa maana kuchukua kombe la Afrika. Kwa ndoto hii waisahau kabisa.
Narudia tena, hiyo ndoto haipo. Yaani hiyo ndoto waifute kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye unyayo. Waifute.
Do.
Watabaki nyumbani. Isaya Dede. Inawezekana unielewi, lakini utanielewa tu utapoanza katika group stage kuchezwa. Utanielewa tu Isaya. Hapa huwezi kanielewa kwa sababu unaona kama mimi nafikirisha, lakini ukweli na hizo risasi za ukweli sikudanganyi Isaya Dede.
Kutoka vyanzo vyako kabisa.
Kutoka vyanzo vyangu havijawahi kunidanganya.
Vya nje na vya ndani.
Si nisema Abdalla Hamisi. Si ndio? Nimesema Abdalla Hamisi amepeleka kesi TFF. Simba hajamlipa mshahara wake na Simba anataka kumuondoa. Sikusema hiyo. Kesi haipo pale TFF. Simba ametangaza mbele kama tumemsimamisha. Wamemtangaza?
Hapana.
Mimi ndo nawaambia nawasaidia. Au jui?
Hapana, ndo nasikia.
Ndo kawaambie kwa mimi na taarifa zake. Yaani walipo wao mimi nimo. Unanielewa? Walipo wao mimi nimo. Taarifa zao mimi ninazo. Kwa kesi ndio hiyo.
Mwalimu bwana, tumezungumza na Leonel Christian Ateba Mbida. Amesema bwana kuelekea Oktoba 19 yeye hahitaji kujua jina la beki yoyote, anajui kama atakutana na Sergio Ramos. Anachojua yeye mchezo huo ni atafunga na lazima wafunge. Christian Ateba, nadhani umekutana na hiyo interview na umemsikiliza mwenyewe kwa umakini.
Isaya Dede, kama la kwanza umenielewa, unaweza kuwa umenielewa kwa upana zaidi. Nimekuambia hawa mashabiki hawa shamba shamba hawa mashabiki wa Simba wanatukania mpaka mamangu.